Karibuni katika makala hii ya kiintelijensia inayohusiana na suala la ulinzi wa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku chache zilizopita, tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu 2021, niliandika huko kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, ambapo nilionyesha shaka kidogo kuhusiana na ulinzi wa kiongozi wetu huyu mpya, na pengine isingekuwa rahisi kwa mtu asiye na utaalamu wa vitu hivi kufahamu, lakini kwa jicho la kiintelijensia nilibaini mapungufu katika picha hiyo ambayo ilikuwa ikimuonyesha Mama Samia akitoka katika viunga vya Ikulu na akitoka katika eneo hilo. Na hofu hiyo ilichangiwa na ukweli wa mambo kadhaa yaliyojiri kabla ya yeye kutangazwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ni kwamba kama mnavyokumbuka, mimi nilitangaza kuwa Rais Magufuli alifariki tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2021, na Mama Samia alithibitisha taarifa hizo tarehe 17 mwezi wa 3 2021. Sasa katika hizo siku tano kuna mengi yaliyotokea na pengine mengi hayo hayatofahamika. Kwa walikuwa wakifuatilia tweets zangu katika kipindi hicho, nilikuwa naeleza baadhi ya mambo mawili matatu yaliyokuwa yakijiri. Lakini ukweli ni kwamba katika kipindi hicho kulikuwa na jitihada kubwa ambazo kwa upande mmoja zilikuwa zinalenga kukwamisha Mama Samia kupata kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kulikuwa na jitihada nyingine ambazo zililenga kufanya jitihada za kupata makamu wa rais ambaye angeweza kulitetea hilo genge lililokuwa linajaribu kukwamisha mchakato huo. Kwa kifupi, walikuwa wanajaribu kusigina katiba ili mchakato wa kumkabidhi Mama Samia urais aidha uchelewe au ushindikane kabisa. Na sababu kubwa za msingi za hawa watu kufanya hujuma hizo ni kama tatu. Ya kwanza ni ufisadi. Wengi wa watu hawa walikuwa, takriban wote walikuwa ni wanufaika wa utawala wa Magufuli. Ni watu ambao wanatoka huko Sukuma Land, Chato, na ndio maana wanaitwa Sukuma Gangs au Chato Gang. Hawa walikuwa ni wanufaika wa moja kwa moja wa utawala wa Magufuli. Haya ni mambo ambayo tutakuja kuyaongelea huko mbele ya safari kuhusu ufisadi ulivyokuwa umetamalaki katika serikali ya Magufuli. Kwa hiyo hawa ni wanufaika. Na walikuwa na shaka kipindi hicho kwamba ujio wa Mama Samia unaweza kuweka huo ufisadi wao hadharani na unaweza kuchukuliwa hatua za kisheria za uhujumu wa uchumi. Na hilo linaelekea kutimia kwa sababu mmoja wa watu hao, yule kiongozi wa alikuwa bosi wa bandari, tayari yupo matatani kutokana na tuhuma za ufisadi. Lakini pia mmoja wa watu ambao walikuwa wakijaribu kukwamisha mchakato huo ni huyu Bwana Bashiru ambaye naye ametumbuliwa, ameshushwa cheo na kutolewa pale Ikulu alikokuwa katibu mkuu kiongozi, na sasa amekuwa mbunge wa kuteuliwa na rais. Kwa hiyo hilo lilikuwa moja, hofu ya ufisadi. Lakini la pili lilikuwa ni ukweli kwamba baadhi ya watu hawa inafahamika kwa mujibu wa taarifa za kiintelijensia kwamba walikuwa wanatumiwa na nchi moja jirani. Walikuwa wanatumiwa kwa sababu moja au nyingine. Na haya pengine ni mambo ambayo tutakuja kuongea mbele ya safari huko mbeleni. Walikuwa wanatumiwa katika upatikanaji wa siri na taarifa za serikali. Hili ni kundi moja. Lakini pia kulikuwa na watu ambao licha ya kutumiwa, wao pia wana connection ya moja kwa moja na nchi hiyo jirani, ambayo siku moja pengine mazingira yakiwa mazuri nitahitaji. Kwa hiyo hawa tunasema ni majasusi, ni watu ambao walikuwa katika serikali hii ya Jamhuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na walikuwa wakifanya kazi kwa ajili ya kuitumikia nchi nyingine. Sasa hili la pili na hili la tatu, haya sio makosa ya uhalifu. Huu ni uhaini, na uhaini ni una kifungo cha miaka 30 au zaidi huko jela. Na hawa watu wanafahamu hivi kwa sababu ni watumishi wa serikali. Kwa hiyo kulikuwa na hofu ya msingi ya ujio wa Mama Samia, na mpaka sasa hivi hofu hiyo ipo. Na ni kutokana na mazingira hayo ndio maana baadhi yetu tumekuwa na shaka kuhusu ulinzi wa Mama Samia, kwa sababu kama hawa watu watapata fursa au upenyo wa kumdhuru watafanya, hawatochelea, kwa sababu wanaelewa kwamba endapo Mama Samia ataamua kufuata kwamba sheria ifuate mkondo, kuna watu watanyeshewa mvua kubwa ya vifungo vya muda mrefu kutokana na hujuma na uhaini waliofanya dhidi ya taifa letu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja miongoni mwa sababu ambazo zilinitia shaka kuhusiana na ulinzi. Lakini kama nilivyosema jana, niliona video moja ambayo ya Mama Samia huko Dodoma, katika moja ya matukio ya hivi karibuni huko Dodoma, ambapo katika video hiyo niliweza kubaini sura kadhaa za watu wa kitengo cha ulinzi wa viongozi kinaitwa PSU. Sasa miongoni mwa hao ni maveteran, watu ambao walikuwepo kitambo. Kuna angalau mtu mmoja tulikuwa intake moja na mie, kwa hiyo yuko kwenye kitengo muda mrefu. Na hii kwa kweli ilikuwa ni taarifa nzuri, na hata kwa kutupia jicho la kishushushu katika kuangalia ile arrangement ya ulinzi ilikuwa bora zaidi katika kuliko ile siku ya mwanzo. Na hiki kinakubalika kwa sababu tofauti na Magufuli, Mama Samia amepata urais katika kipindi kifupi cha ghafla. Kwa hiyo hata hayo maandalizi ya kumtengenezea ulinzi hayakuwa makubwa, yani hayakuwa na muda wa kutosha. Tofauti na Magufuli ni kwamba yeye alipitishwa na CCM, maana ukipitishwa tu na chama kuwa mgombea, idara ya usalama wa taifa inatoa ulinzi. Sasa kwa sababu alikuwa mgombea wa chama tawala, ina maana kulikuwa na matarajio makubwa kwamba atakuja kuwa rais. Kwa hiyo anakabidhiwa walinzi, anakabidhiwa madereva kutoka idara ya usalama wa taifa na watu mbalimbali wa kumsaidia. Kwa hiyo kwa mnaofuatilia mtakumbuka kuwa mlinzi wa Magufuli katika kampeni, baadhi ya walinzi wale Magufuli katika kampeni za urais mwaka 2015 ndio hao waliokuwa naye katika kipindi chote, kama ule jamaa mmoja mweusi mweusi yule alikuwa naye katika kipindi cha kampeni na akaendelea kumretain katika kipindi hiki. Lakini sasa kama rais anateuliwa katika muda mfupi kama ilivyokuwa katika kwa upande wa Mama Samia, sawa, makamu wa rais ana ulinzi wake pia, lakini sana ni yule OCBG. OCBG ni mkuu wa kikosi cha ulinzi wa katika kile kitengo, no, kikosi cha ulinzi wa kiongozi maalum. Yani kwa mfano makamu wa rais ana OCBG, kwa hiyo ni kiongozi wa kikosi cha ulinzi wa makamu wa rais. OCBG upande wa rais ni mkuu wa kikosi cha ulinzi wa wale wanaomlinda rais, sio kikosi kizima, sio PSU nzima, ila kile kikundi kidogo kinachomlinda kiongozi. Kwa hiyo kwa hiyo video niliona jana, kwa kweli mimi binafsi nimefarijika. Labda pengine jitihada zinatakiwa kuongezeka, hasa kwa kutambua uzito, kwa sababu haya mambo ya intelijensia kwa ujumla na hasa ulinzi wa viongozi yanategemea sana tishio. Wakati mwingine kukionekana kwamba hakuna tishio, kuna kama kurelax kwa namna fulani. Utakuta kwa mfano labda waziri mkuu wa Israel. Waziri mkuu wa Israel ni mmoja wa viongozi wanaolindwa sana duniani kwa sababu tishio la dhidi ya uhai wake lipo masaa 24. Kwa hiyo muda wote ule watu wanajua, wanatarajia kwamba atashambuliwa, atataka kuuawa, au rais wa Marekani, au pengine waziri mkuu wa Uingereza. Hizi nchi nyingi za magharibi kwa kweli ulinzi unakuwa ni mkubwa sana kwa sababu tishio dhidi ya kiongozi linakuwa karibu muda wote. Au pengine katika hizi nchi za Kiarabu, nchi za Uarabuni, au hata nchi za Afrika zenye asili ya Uarabu kama Misri, kwa kweli ulinzi dhidi ya kiongozi unakuwa ni makini sana kwa sababu tishio dhidi ya usalama ule kiongozi. Au pengine mtu kama Kagame. Kagame ni mmoja wa viongozi wanaolindwa sana kwa sababu tishio dhidi ya uhai wake lipo muda wote, hasa wa viongozi ambao pengine waliingia kutokana na mapinduzi au watu wenye asili ya jeshi au watu wenye asili ya intelijensia. Mara nyingi ulinzi wao unakuwa mkubwa sana kutokana na tishio. Kwa hiyo tishio linachangia sana katika kudetermine kiwango cha ulinzi. Sasa ni wakati mwingine watu huwa wanajisahau kwa sababu pengine hakuna tishio na inadhaniwa kwamba labda pengine hali ni shwari, kwa hiyo ulinzi kidogo unakuwa legelege katika namna fulani. Kwa hiyo kwa jana kwa kweli ilikuwa ni kitu cha kupendeza. Lakini kwa sababu naongelea swala la ulinzi wa viongozi, nadhani pia nitumie fursa hii kuelezea kwa kifupi tu kuhusiana na sekta nzima hii ya ulinzi wa viongozi jinsi ilivyo kwa Tanzania na pengine kwa nchi nyingine duniani. Hakuna kanuni moja kuhusu ulinzi wa viongozi kuhusiana na muundo. Kazi ni karibuni sawa katika nchi zote duniani. Ulinzi wa viongozi unazingatia kanuni fulani ambazo ni karibu sawa popote pale duniani. Hata hivyo, muundo unakuwa tofauti. Kwa mfano, muundo wa idara ya usalama wa taifa wa Tanzania hii inayoitwa TISS ni kwamba kuna idara moja, lakini ndani ya idara hiyo kuna vitengo mbalimbali, na moja ya vitengo hivyo ni hiki cha ulinzi wa viongozi kinachoitwa PSU. Na linapokuja suala la ulinzi wa viongozi, kunakuwa na watu kadhaa ambao wanakabidhiwa kwa yule kiongozi, aidha wakati wa kampeni, na anaweza akaendelea kuwa nao au akawabadili. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanakwenda shift. Hawa wanakwenda shift, yani ni maafisa wa kitengo hicho hicho cha ulinzi wa viongozi, lakini sio kwamba siku zote wako pale. Kwa hiyo leo anaweza pengine kuwa kwa waziri mkuu, kesho anaweza kuwa makamu wa rais, kesho kutwa akawa pengine kwa rais.
Hawa ni viongozi tu ambao wanabadilishana shift, lakini kuna kuwa na watu maalum ambao wao ni walinzi wa kudumu wa kiongozi na wakiongozwa na yule mlinzi mkuu wa kiongozi. Hata hivyo, hapa nazungumzia mazingira ya Tanzania, na naomba nisisitize kwamba mazingira haya ninayozungumzia ni yale ambayo mimi nayafahamu, ambayo ndio idara ya usalama wa taifa ilikuwa inatakiwa kuyafuata huko tulikopita sie, kwa sababu hapa katikati Magufuli alikuja kuiharibu idara ya usalama wa taifa. Kazi nyingi za idara hii ilikuwa inafanywa nchi za nje, alikuwa na kwa Kiingereza wanasema ku outsource, like baadaye kwa sababu huna uwezo wa kufanya unawakabidhi kazi watu wengine wafanye. Kuna nchi moja jirani ilikuwa inashughulikia sana ya masuala ya usalama wa taifa wa Tanzania, na wakati mwingine walipokuwa kikwama walikuwa wanatuma wana contract kampuni kadhaa za huko Israeli ambazo zinatoa idara shughuli za usalama wa taifa kwa kulipia. Kwa hiyo mazingira ya miaka hii mitano ya Magufuli inaweza kuwa tofauti na hiki ninachokiongea sasa. Mimi nakiongelea kile ambacho kanuni za idara ya usalama wa taifa katika upande wa ulinzi wa viongozi zinatakiwa kuwa namna gani. Sasa hapa katikati mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo kwa kufuata kanuni hizo ni kama kiongozi anakuwa na walinzi wake, kwa tuseme tuwaite wa kudumu, na hao wengine ambao wanabadilika mara kwa mara. Lakini swala zima la ulinzi wa kiongozi liko very complex na sio rahisi kama jinsi ilivyo, kwa sababu kwa wakati mmoja rais kiongozi anapokuwa mahala kunakuwa na angalau layers, sijui neno la Kiswahili kwa layers ni nini, yani kama miduara tuseme, labda tuseme miduara kama mitatu. Kuna ule ulinzi wa karibu wa kiongozi ambao unaonekana na hawa. Kitu kingine ambacho pengine napaswa kukitaja kwamba katika idara ya usalama wa taifa kuna angalau maeneo mawili tu ambayo maafisa wake wanafahamika, wanaonekana hadharani, angalau kwa Tanzania. Hawa jamaa wa ulinzi wa viongozi PSU wanaonekana kwa sababu wako na viongozi, lakini pia kuna maafisa wa usalama wa taifa wanaofanya kazi, kuna ofisi ya usalama wa taifa ya serikali GSO inaitwa. Sasa hawa watu ni wanafahamika kwa sababu ni maafisa wa usalama wanafanya kazi serikalini. Kadhalika kwa upande wa wilayani kuna na afisa usalama wa wilaya, huyu wanafahamika, na pengine baadhi ya maafisa wake wanaweza kufahamika. Kadhalika kwenye mkoa kuna afisa usalama wa taifa wa mkoa anaitwa RSO, na baadhi ya watumishi wake wanaweza kufahamika kwa sababu wanaonekana. Ofisi ya usalama ya wilaya na ya mkoa huwa ipo katika makao makuu ya wilaya au mkoa. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaona wakiingia pale. Maafisa hawastahili kufahamika, lakini inakuwa ni vigumu kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Sasa kuna afisa usalama wa taifa wa serikali anaitwa GSO. Kwa hiyo huyu anafahamika na maafisa wake wanafahamika kwa sababu wanakwenda maofisini serikalini. Lakini wengine kwa kweli hawapaswi kufahamika. Labda ambao pia wanafahamika ni wakurugenzi kama mkurugenzi mkuu na baadhi ya wakurugenzi ambao wakati mwingine wanafahamika pia kwa kuhisiwa, kwa sababu majina yao hayafahamiki. Kwa hiyo huo ni muundo wa idara ya usalama wa taifa wa Tanzania. Katika masuala ya uongozi, ndio kama nilivyosema kwamba kunakuwa na walinzi wale wa karibu, eneo layer moja ni ya walinzi wale wa karibu ambao wanamzunguka kiongozi. Halafu unakuwa na layer nyingine ya walinzi ambayo hii mara nyingi haionekani. Hawa mara nyingi wanajichanganya na watu wa kawaida, lakini ni walinzi wa karibu. Lakini pia kuna layer ya tatu ambayo hii ni kubwa zaidi. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida kiongozi anapokuwa sehemu fulani, angalau kwa huko nyuma kulikuwa na angalau watu 100 wanaoshughulika na ulinzi katika wakati mmoja. Kwa nchi kama Marekani idadi inaweza kufikia hata 300. Lakini tofauti na hizi nchi za wenzetu, ulinzi wa kiongozi pia huambatana na mitambo, teknolojia inakuwa inafanya kazi kubwa. Kwa hiyo mahala popote anapokwenda kiongozi kunakuwa na satellite inafuatilia, inachukua picha kwa karibu. Lakini pia mitambo ambayo ipo kwenye magari na vyombo mbalimbali kwenye maofisi wanafuatilia nini kinachoendelea. Kwa hiyo inategemea pia uwezo wa teknolojia. Ulinzi wa kiongozi sio tu swala la watu, lakini pia inategemea sana masuala ya teknolojia, hususan katika wakati huu tuliokuwa nao. Sasa kama nilivyosema kwamba kwa Tanzania kuna hiyo kitengo cha ulinzi wa viongozi ambacho kiko ndani ya idara ya usalama wa taifa. Lakini kwa nchi nyingine kama Marekani kuna idara ya usalama wa taifa inayojitegemea ambayo inahusika na ulinzi wa viongozi. Hii inaitwa US Secret Service, US Secret Service. Na hawa ni wale ambao wanaonekana na rais. Hawa ufanyaji kazi wao kwa tofauti kwa sababu ni idara nzima, na Marekani kuna idara za usalama wa taifa 16 zinajitegemea, lakini zote ziko chini ya idara kuu ya usalama wa taifa, yani moja kama umbrella organization ambayo inakuwa na hizi. Kwa hapa Uingereza kuna angalau idara za usalama wa taifa tatu. Moja ni hii inayofahamika kama MI5. Hawa ni mashushushu, ni inahusika na ushushushu wa ndani. Halafu kuna MI6, Hii inahusika na ushushushu wa nje. Ushushushu wa nje ndio ujasusi. Majasusi ni watu wanaofanya ushushushu nje ya nchi, kazi moja ya hatari sana. Halafu pia kuna hii inayofahamika kama GCHQ. Hii ni idara inayohusika na kudaka mawasiliano. Hawa ni wadukuzi, hawa wanasikiliza simu za watu, hawa wana hack, hawa wanasikiliza, wanasoma email za watu. Kwa hiyo hawa wanahusika na masuala ya mawasiliano. Kwa Marekani kuna shirika kama hili linaitwa NSA, lile alilokuwa anafanya kazi yule jamaa anaitwa Snowden. Wale pia ni wazuri sana katika masuala ya udukuzi, katika masuala ya kusikiliza mawasiliano na vitu kama. Hata sisi pia katika idara ya usalama wa taifa tuna yani kwa Tanzania tuna watu wetu ambao wanafanya kazi hizi, lakini bahati mbaya ndio kumekuwa maadili yamekuwa mapungufu mpaka kama mnavyokumbuka maongezi ya kina January Makamba na baba yake na Kinana na Membe na Ngeleja yalisikika kwa sababu haya ni masuala na nani na Penauye yaliwekwa hadharani. Huu ni ukiukwaji mkubwa wa taratibu za kiusalama, kwa sababu haya ni masuala nyeti na yanafanyika katika mazingira ambayo ni asiri sana, lakini kwa bahati mbaya katika kipindi cha Magufuli mambo yalikuwa yanakwenda kinyume na taratibu hizo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kama hili swala zima la ulinzi wa viongozi linategemea sana pia muundo wa idara ya usalama wa taifa. Lakini kama nilivyosema awali, wakati muundo unaweza kuwa tofauti, kama kwa mfano hapa Uingereza ulinzi wa kiongozi wa waziri mkuu, ulinzi wa malkia unafanywa na jeshi la polisi, kuna kitengo maalum cha ulinzi wa viongozi. Kwa Marekani kuna idara ya usalama wa taifa, hiyo US Secret Service, wakati kwa Tanzania ni kitengo tu kilichopo ndani ya idara ya usalama wa taifa, lakini kanuni za ulinzi ni takriban sawa katika nchi zote duniani. Tofauti inaweza kuwa ni katika utaalamu na kingine pia ninavyosema kama katika suala la seriousness ya vitisho dhidi ya kiongozi, labda pengine waziri mkuu wa Israel muda wote anaweza kuuawa, kwa hiyo ulinzi wake unakuwa mkali sana. Nchi kama pengine Rwanda au pengine nchi kama nchi mbalimbali ambazo pengine zina matishio kuhusu usalama, kwa kweli ulinzi unakuwa uko makini zaidi. Hata hivyo, kitu kimoja ya kanuni ya usalama ni kwamba wakati mhujumu anahitaji sekunde moja tu kufanya maovu yake, ninyi mnaotakiwa kuzuia inatakiwa muda wote, yani masaa yote 24 muwe makini kisitokee, kwa sababu moja ya kanuni ya usalama wa taifa wanaita constant vigilance of an officer, ni kwamba unatakiwa masaa yote 24 kutarajia kwamba kuna kitu fulani kitatokea, kitu kibaya. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini, kuwa macho katika muda wote wa masaa 24. Kibinadamu sio rahisi, kwa sababu huwezi kukaa macho masaa 24, lakini inatakiwa kuwa na tahadhari na umakini kwa muda huo. Wakati yule anataka kufanya hujuma ana muda wa kutosha, anaweza kafanya leo, anaweza kafanya kesho, anaweza kusubiri mwakani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi mimi nadhani nisichukue sana, nisile sana bando yenu, maana na TCRA naona wamefanya vitu vyao kuhusu masuala ya bando. Mimi naomba niishie hapa, nitaendelea kuwaletea taarifa kama hizi na mafunzo kuhusu masuala kama haya huko mbeleni. Natumaini mmeelimika vya kutosha na tukutane tena wakati mwingine. Natakia maandalizi mema ya Pasaka.